Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala, si ati anaumwa. Hakuwa anaumwa na kichwa wala alikuwa anaumwa na tumbo, la. Hata ugonjwa ambao kwamba anauelezea hapa hakuelezea kwa Bwana Mtume ilikuwa yaumwa, ndo hakusema maridhu, bali amesema tib. Yaani tib ni ugonjwa ambao kwamba unamshika mwanadamu hauna mahali popote. Ushawahi kusikia ugonjwa kama huu? Ni kama vile maiti kaburini, tunaamini sisi kuwa wanaadhibiwa, ama tunaamini kuwa maiti wanakuwa na maswali wanaulizwa, ama lakini wewe zika mtu wako, nenda ukalale naye kaburi moja, miaka atakaoishi katika kaburi hiyo hutosikia akiulizwa wala hutosikia akiadhibiwa. Je, yule maiti haulizwi au haadhibiwi? La hasha. Haya ni masala ya kiruhia, si masala ya kijismia. Na ndiyo yule mmoja anamuuliza, wama tibu, huu ugonjwa ambao kwamba na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ugonjwa gani? Sikiza jawabu la Jibril, anamwambia asihru, sihri, yani uchawi. Uchawi ni ugonjwa ambao kwamba haumwi na kichwa wala haumwi na miguu, lakini ni ugonjwa mbaya kuliko kuumwa na kichwa na kuumwa na mguu. Na ndiyo mtu aliyorogwa akafanywa uchawi hana alama kuonyesha amefanywa uchawi, bali yeye mwenyewe yajijua kuwa mimi nafanywa ubaya. Wale maumivu anayosikia ni kama maiti aliyoko ndani ya kaburi, kwa sababu haya masala ni masala ya kiroho, sio masala ya kimwili. Mmoja akawa anamwambia Jibril, waman saharahu, na ni nani aliyemfanyia sihri? Faqal, akasema Lubaidu ibnu al-A'sam al-Yahudi. Hii ni Ibnu Kathir, nenda kwa Jalalaini, nenda kwa Tabari, nenda kwa tafsiri wote wamemtaja huyu bwana ambaye kwamba alikuwa ni Yahudi. Huyu bwana alikuwa ni mfanyakazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kufanya kwake kwa Mtume, Mtume alikimzoea kwa muda wa miaka mingi sana huyu Lubaid, mpaka ikawa hadi ya kuwa huyu Lubaid alikuwa akimchana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaani akichana nywele za Bwana Mtume wakati akiketi, akitaka kumchana mpake mafuta au amchane tu kwa usafi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu angalia ule urafiki wa huyu Lubaid ibn al-Asam, na alikuwa ni Yahudi, sio Muislamu. Ulifika hadi ya kuwa anaweza kushika kichwa cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anakichana.